Na kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, Soweto pamoja na East Africa, bila kusahau wanangu ambao wako upande wa Europe. Baraka One TV inakuja mbele yako na ujumbe ufuatao.
Ufuatao.
Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji kununua kifaa kinachoitwa drone ili tuweze kupaa juu zaidi na kuzidi kutamba na kurushia matangazo yenye na uhakika na haki ndani yake. Baraka One TV inahitaji msaada wako wa chochote ambacho uko nacho ili tuweze kununua kifaa hicho. Kwa mawasiliano zaidi tumia namba ambazo unaziona hapo kwa skrini yako ili moja kwa moja uweze kuwasiliana na Baraka One TV. Saidia Baraka One TV, saidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, saidia Baraka One TV, saidia Wazalendo. Na muda ambao tuko nao ni majira ya saa 6 hivi saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Na mimi ambaye nilikuwa nakurushia haya matangazo ni ndugu yako Baba la Baba, the one and only town DJ Pure Rajabu Akili Kabonga One Man Army. Kuna mchezo wetu mmoja pia amenitumia jina jingine, ananiambia kwamba bwana wewe utakuwa unaitwa Clever. Asante sana bwana, nashukuru. Nashukuru sana kwa kuendelea kwa consideration kwa. Donc ni kitu moja yenye iko na kuwa na level moja ya kimataifa sana. Nitawakumbusha tu vitu vichache kuhusiana na mazingira ya Plaine Ruzizi, Uvira, huko Kalingi wapi, Kibambala, Kibambala iko wapi? Okay, unaona hapa ni point zero. Sawa? Na huyu ni ndugu yetu Kibambala. Nafikiri wengi wanamjua. So tulikuwa tunasikia sikia malalamiko ya M23 huko akijinadi kwamba oh, si ndo tuko Minembwe, si ndo tuko point zero. Naambia hapana, hiyo ni ya kwetu, tushaikamata. Hapana, si ndo tuko pale, si ndo tuko pale. Aya, sasa angalia ndugu yetu Kibambala iko kwenye maeneo ya point zero, na kama unavyoona bango nyuma yake, na kwa gisi niko naongea hapa hivi, Minembwe yote tokea siku ambazo zimepita imekuwa ikizungurukwa na makamanda wetu, na muda wowote tutasikia tu kwamba tumemaliza mchakato na shughuli za kawaida zianze kurejea. So hilo ni swala la kuweza kupongeza sana kwa jeshi letu pia na viongozi wetu mbalimbali ambao wamejitolea kwa nguvu ku make sure kwamba usalama, amani na ustawi unarejea kote mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So ili kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka One TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu na utakuwa kuanza kuwa unapata haya matangazo. Lakini pia ndugu zangu, ni kwamba muda unakaribia sisi kwenda kununua drone. Yes, kwenda kuchukua drone na tutatoka nje ya Kongo, tutasafiri kidogo. Ya, nitasafiri. Kwa hiyo nitahitaji sana ushirikiano wenu kwamba tunatoka tunaenda kama Nairobi hivi, South Africa, tunaenda ama Dar es Salaam, kokote kule. So nitahitaji ushirikiano wenu sana kwamba baba la baba na anaenda kutuletea kifaa, kwa hiyo tuwe tuko pamoja sana. Na kwa yule ambaye anajua kwamba aliahidi kufanya kitendo, jamani tufanye basi. Tutasema wana oh, mie hii kesho sasa. Sasa kesho tunaenda, inakuwa kesho yake inakuwa mwezi mzima. Hata pasteri analompaka na nini mkanisa, anambia amko mnatoa masiku mchangie, toa sadaka. Jana nilikuona ulipokea mshahara, sasa mbona utoe sadaka? Changia mshahara, changia sadaka ndo mkanisa huko. Sasa na sisi tunasema mtusaidie tununue hiki kifaa kwa manufaa yetu sisi wote. Haya, wewe ukaniambia bwana mimi ngoja ngoja après des semaines, des semaines zishapita. Ya mimi mwisho wa mwezi ushapita. Leo tuko tarehe 12. Haya bwana. Nashukuru sana kwa wote ambao mko ndio pamoja na sisi. Naona tunazidi kutanuka sana.
Mamilioni ya watu wako wanatutizama na wamekuwa na confiance sana na mimi nashukuru, na pia kuendelea kuimbia Baraka1 TV. Bwana, wazalendo wamepokea mishahara yao. FARDC wamekula mishahara yao zaidi na zaidi, tofauti na jinsi nchi ilivyokuwa hapo zamani. Hapa mimi nitakazia sana hizi pointi mbili tu, hizi pointi mbili tufanye utofauti wa jeshi la sasa hivi na jeshi letu la zamani. Na ndio maana Safa alisema kwamba arme ya Clochard alikuwa hajakosea, sababu jeshi letu lilikuwa ni jeshi mbovu sana, mbovu, yani mbovu moja ya ajabu. Mpaka sasa hivi arme yetu iko naenda inajireforme kidogo kidogo. Mshahara wa mwanajeshi wa kawaida iko napokea dola 325, $325. Ukilinganisha na mwanajeshi wa kawaida wa nchi za Afrika Mashariki hazifikii pale. Sawa? Yeah, hazifikii pale. Wanajeshi wa Tanzania wa kawaida wanapokea mpaka 600,000 hivi. 600,000. Na ukipiga hesabu 600,000 ni dola 200 kama na 50 hivi. Tunaelewana hapo? Kama 250 hivi. Wakienda sana ni 700,000. Wewe kama 280 hivi, 85 hivi. Sasa wetu wanaenda mpaka kwa zaidi ya 800,000 za Matanzania. Na hawa ni hawa wanajeshi wa kawaida. Tukikamata sasa hawa wanajeshi wetu wa Ibu, kikosi ambacho mimi kwangu nasema ndio kikosi tegemezi, ndio kikosi kazi, ndio jeshi la FARDC la baadaye ambalo litatengenezwa. Wana mshahara mara mbili kwa mwezi, wanakula posho mara mbili kwa mwezi, wanatuangana comme pas possible. Utasema kwamba hawa watu hawachokagi asubuhi, mchana na jioni, kwa shughuli yao ni nzito sana. Sasa nataka kusema nini? Wenye wako naenda kujiunga kwa M23, kwanza bajeni kwanza. Nataka nibadekuraje leo. Mko unaenda kule, mko unapewa ahadi kwamba tumtoe huu bwana ndo mtapokea mishahara. Unaona, je, uje kufia mjia na hawefika mshahara wako nani ataubeba? Na hivi kisi mko najiunga kule kwa M23, amko mekanize, amna matricule, sawa? Donc hamjulikani, mko ba volontaire. Yes, kwamba ukifia njiani na lwako lunaisha. Lakini mwe FARDC, mwazalendo, uko mekanize, uko na matricule, unajulikana. Muzalendo yote mwenye alipita ku enregistrement ya rad, jina yake iko musevere za armée congolaise. Sawa? Kwa hiyo mshahara wako utaukula tu, hata wewe ukitangulia wanao watafaidi mshahara wako kwa sababu uko upande wa serikali. Haya, wewe ambaye umeenda upande wa adui utapata kitu gani? Ngo, sufuri. Ndio tofauti ambao huko sasa hivi kati ya sisi na wao. Jambo jingine, sisi tuko na advantage ya kushinda kwa 80% ya kushinda vita, lakini wao wanategemea kwamba endapo itatokea tunaingizwa ndani ya FARDC. Sawa? Sasa je, ikikataliwa mtaenda wapi? Kwa hiyo haina haja ya kwenda kule. Aya, tuliona formation yao wanatuonesha masarakasi ya kuruka maringi ya moto, ile ni masarakasi. Sasa ukiangalia yetu ni formation ya Israeli, ni formation ya Etats-Unis, ni formation ya Belgique, ya Uingereza. Ndo hao wenye huko unaona wa vijana wetu wametokea nje, nchi za wenzetu. Sasa utalinganisha mtu mwenye alikuwa formé na mwanajeshi wa Rwanda, juu tunajua bebi kuna formé nani hapa maposi za Sarambwe ni armée rwandaise. Et d'ailleurs mui 7500 kama 32 yenye balionyesha seba ba komando yapo 500 sawa na zaidi ndio wapeti wenye bali kamata kamata ba Kongole, bengine ni Banyarwanda.
Mwile idadi yao pia wakachukua RDF wengine wakawaingiza mle ndani ili kuonyesha kwamba wanautanua wigo wao na wanaupiga mwingi, lakini kiuhalisia kabisa wale sio Wakongomani wenye wako mule ndani, wengi ni Wanyarwanda. Unaona? Sasa wazalendo na wao wanakula mishahara yao. Ndugu yangu, wanakula mishahara yao. Yahaya alikuwa ananiambia hivi, yuko Dar es Salaam, Yahaya Hussein. Bwana mkubwa wangu huyo. Nakusalimu bwana. Kati ya wanajeshi wa Kongo na wanajeshi wa Tanzania, wanani wana mishahara mikubwa? Mimi nikwambia mishahara mikubwa, kwetu kuna mishahara mikubwa, sema tu mfumo ndio ulikuwa bado haujakaa sawa. Lakini hivi jinsi anaona hii atambia ndugu yangu mwingine kule bwana mkubwa, Mr. Asabwa. Rama huyo. Atamwambia bwana kule kweli tumeona kwamba jeshi la Kongo limeimarika kwa asilimia kubwa na wanakula mishahara mikubwa. Waza waza wanakula mishahara mpaka Mboko, unaingia msitia Mboko, biashara yote inaisha. Watu ni kununua mamatela, kununua machakula, manguo, Primus ilikuwa kama ni mkate mili, leo ishapanda inakuwa iko mama mile. Mamustelis base na panda za masanga. Yani ni kula na kunywa, ila ni sola. Bo, siwezi kulaumu sana kwamba mbona wanalewa, Ni furaha yenye wako nayo. Hatua ambayo tulikuwa tunaitengeneza kwa miaka mingi, tunaanza kupata matunda yake. Ni jambo la kushukuru sana. Mimi binafsi nimesikia roho yangu inafurahika sana kwa sababu soda hata kuomba tena pesa ngashi mboke. Hapana. Yeye ndio iko napatia raia. Unaona? Ukikutana tu na soda, mwambie vie ndi nini? Malam, nzala pesa. Peto nzala. Zua mwa 5000. Soda upesa mutu 5000. 5000 zwangu. Unaona? So inakuwa ni vitu vimoja ambavyo havikukua, vilikuwa tu wakati wa mzee Laurent Desire Kabila sanga linaanza. Ndio vilikuwa vile. Soda iko anapokea mshahara mzito na anasaidia raia kwa chakula na mahitaji mengine. Kisha wewe ndo useme kwamba utapingana na hii hali. Utakemba watu watoke waache kupigana, wamwangushe serikali. No, hapana. Hapana. Hapana, hapana. Kwa hiyo sekta yote ya Tanganyika, Fizi yote, fasi zote, watu waendelea kuenjoy na mshahara kutoka serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umeona ndugu zangu? Kwa hiyo hiyo ndo hali yenye imetokea kwa upande wa mishahara. Ndio nitaka kwanza nigusie hapa niweze kuwatia niwatie pressure wa M23, niwatie moto wakuwe naona kwamba kule kwenye wako wamekosea, kwa sababu kule hakuna espoir yoyote. Aya, swala jingine, hebu sikilizeni kwanza hizi maudio. Ndio unajua pia utakuwa umezisikiliza, mwingine pia amezisikiliza, mwingine pia amezituma. Nije niwaambie kwa nini hizi ziko zinasemekana hivi. Aya, sikiliza kazi.
Mo SM. Nilikuwa tafuta nikusinyale kwamba wangu mwenyewe uko nanikimbilia kwa mashida. Antuka kule kwenye mko mjazari kabisa. Mjazari niliona siwezi nyamanzele neno kukwambia. Mumu deja muluvungi mahoteli zote za Luvungi zinayala tu bale basoda ya Rwanda. Tulishahesabia kamio zezi zinashuka. Ziko zinashuka Sange. Tulishahesabia kamio 32. Donc wanasema ifo wapige Uvira na wapige Fizi baikamate kwa siku hii moya. Njo lengo lao wao wenyewe maroko anasema juu sasa tunaikala pale sasa kwa naongelea wale wa nani wale wa malumalu yao, huko na tuko tunaanza bisikia na kweli kabisa mahoteli zote tuko tunatembea banayala basoda wanayala humu Luvungi juu ya kwenda kupiga Uvira tena na huko Fizi.
Voire même hata watu wamwa wasangi hivi déjà bashakimbilia huku Luvungi na wamwa wa Uvira kwanza toka kule Uvira wanaanza kimbilia huku. En tout cas vraiment kule muombe Mungu abatie mikono ya Mungu. Plutôt prévoir que guérir, mzee wangu. Ile kabisa nipenda ni kuinformer hivi niko mkwenju, nikimaliza tu kupatia tu ile na hii voice, kishamaliza tu kuisoma nitaanza ivuta. Asante.
Hapa wako wanapandia Lemera, wako wanapandia ngambo za Lemera. Lemera wanapenda waingie Lemera, Lemera waingie Minembwe, batake Minembwe na Uvira mwa semaine kote. Njo info yenye iko ile. Bako bengi balishuka jana ba mingi sana. Bako wanaingia ngambo ya Lemera, banapenda batake Minembwe na batake Uvira. Njo consigne iko ni jeudi kabisa. Hii semaine kabisa. Njo vile faut bandugu yetu bakwe vigilant kule kabisa.
Jambo muko bien.
Nipenda nikwambie hivi, ujikaze, mukwe makini kule jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Kule panaanza tombe, bako napenda bakamate Uvira ba bwana. Kuanzia mardi, mercredi, jeudi, vendredi, zaidi jeudi fuyo talamuka huko chini mwa semaine. Fuyo talamuka kule, bakwe makini. Waambie bakwe makini kabisa, fuyo talamuka kule mwa masiku. Juu pako consigne mimi naipata kwa nyorongo moya hivi. Sasa hawa wana wanapenda bapigane kule bakamate Uvira. Jikaze sana, ndio message mimi napata ile.
Lakini hata mnasema gouvernement ni gouvernement, muangalie lule lenye lunatoka kule Uvira nalo ya kusema basoda benye kwa kufro Sange kupiganisha Sange kupiga Sange, baambiliwe bapande magari barudie, baende wapi? Bakongomani tuangalie na macho ama namna tusiseme. Basoda beko kufro banaambiliwa basiendelee, bapande gari barudie, iko urgence, baende wapi? Iko ordre gani ile ordre mal donné ya bure? Mwe mnaangalia angalia vimoya bandugu yetu, manake wanapenda tena ba M23 mpaka baingie Uvira tu ndio wanapenda tu. Ile commandement kuma haitakuwa commandement mzuri vraiment. M23 tena wakiwa kamata Uvira tena ndio wanapenda. Basoda bako kufro tena banabarudisha baende wapi?
Naam, ndugu yangu, nafikiri umepata kuzisikiza na utakuwa labda umezisikiza. Hii message, okay, sio mbaya kwamba mtu kutume message nimeona hivi na hivi, nimesikia hivi na hivi, ni sawa, sio mbaya. Lakini uhalisia wa terrain sasa hivi, hizi ni message za kipuuzi. Kwa hiyo wewe zisikutie tumbo joto. Sawa ndugu yangu, zisikufanye uanze kuumia, zisikufanye useme ye basi, zisikufanye uanze kusema ye kumbe hakuna, tungali mu distraction. Hapana ndugu yangu, amini maneno yangu. Jinsi M23 iliingia Uvira ikapata esheki ikakimbia Uvira, haiwezi kamwe kamwe au grand jamais kuja tena kujaribu kushambulia mji wa Uvira. Kwa nini? Ile marenfort yenye wako nayo, si nishaongea, wale ni Wanyarwanda wako wana renforcer kuona kwamba wawaingize juu saa ya dialogue ambayo tu rais wa Angola João Lourenço alimpropose mwenzake kwamba ataorganize hivi Angola le 18 ndo watafanya mpango wa cessez-le-feu na waanze kudialogue kwa ya kuandaa dialogue intercongolais ifanyike Luanda, Angola. Sasa wakasema tuprofite na sie tutume sasa watu wetu kule, kama itatokea dialogue, itatokea mixage, na sisi tuprofite kuingia munini mu FARDC. Hiyo ndio lengo ya Mnyarwanda. Lakini kusema sema iko na mtuma jua kuwe avamie bongo na kitu kingine, hao kina Red Tabara wenye wako na anza kusogelea frontiere ya Burundi, wale kwanza, wale ndio watakorogesha mambo, kwa sababu sasa watajaribu kusema kwamba waingie Burundi, ndio itakuja moja kwa moja na ni vague yenye itabeba bu na fere inaisha pale. Kwa hiyo hizi maudio ni vema kutuma audio sawa, lakini pia jamani, nishawaambia mara mingi huku mtu anaweza kuona kitu lakini anakizungumza tofauti. Haya, kwa mfano Unaona magari za M23 zinatoka Kamanyola ti zinashuka Mupele na Ruzizi. So umeziona? So umepiga foto? Haya, utatuma habari gani? Jamani, jamani, mimi niko Luvungi ama niko Kamanyola, tumeona gari 50 za M23 zinashuka ngambo ya Luvungi. Tunaishia pale. Hiyo message yako itakuwa ina vuruga kile ya mtu? Hapana. Lakini sasa utaanza hivi. Irija, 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 irija. Naona gari 50 ziko plein, basoda ba M23 biko bien armé banashuka na hivyo wanasema leo leo hii lazima batobole Uvira, bengine batashukia huku waende, bengine batapanda huku na hivi biko najiprépare banaku baniba mingi. Antuka mwambie bandugu yetu kule bajiprépare sana juu wanasema Kigali il faut na banajikazaka bama audio. Oh. Mtu atajikaza na kiaudio tite anajikaza. Sasa ile message itafikia mu watu mu magroup. Mtu akifungula hivi anasikia roho inaenda pu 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 pu, roho inapiga, anaanza kuweza nikimbilie wapi? Sie peke tuko tunawekeana magonjwa ya roho bure bure juu ya vitu kama hivi. Unaina unasema ewa bandu yangu wa Uvira, tunaona gari 50 za M23 zinashuka hiyo ngambo ya huko. Basi mtu akisikia kwamba gari 50, okay, haya tuko na baéclaireur wetu mle mote maplan, tunajua zinaenda wapi zote, kisi zinakujaga, tunaona hii inaenda huku, zote tunajua. Unaona, zote tunajua. Sisemi kwamba msukumo mnatupatia kwamba bwana tunaona zinakuja, mtuambie, lakini hii kwanza kutia chumvi, mnatia chumvi ya mingi mpaka mboga inakuwa haiwezi kukulika. Tuache hiyo mambo hivyo. So tuishie hapo kwanza, tuishie hapo. Nini ingine yenye nilisahau? Bo Minembwe, Kalingi, wapi kule kote tuko. Yeah. Na muda si mrefu tutatangaza kudhibiti Minembwe yote na mambo yote yatakuwa yanaenda kwenye mstari wake. Nafikiri tulikuwa ni already tabara na wengine. Waendelee kwanza kukiona cha mtema kuni sababu walichokoza moto na moto ndo huu sasa ambao uko unawaunguza. Mishahara ni minono, wanajeshi wetu wamefurahia sana. Na ile matracasserie nafikiri haitakuwa. Na jana kuliingia pia wanajeshi wengi Uvira wa JR, na tutafanya rotation au wanabakia au wanaenda wanasonga mbele endapo M23 watatia makanga nguvu. Haya, tukutane majira ya saa 9. Bye bye.